Na hali ya taharuki imetanda katika eneo la Mwangaza viungani mwa mji wa Isiolo kufuatia shambulizi la jana usiku. Shambulizi hilo lilisababisha kujeruhiwa kwa watu wawili na mifugo kadhaa kuibwa kwa mujibu wa wakazi. Wavamizi hao walishambulia nyumba ya Peter Muriungi mwendo wa saa 5:30 usiku na kumpiga risasi kabla ya kuiba mifugo wake kadhaa. Wavamizi hao kisha baadaye walimshambulia mvulana wa miaka 15 aliyekuwa akielekea nyumbani akiwa na mwenzake. Wawili hao kwa sasa wanapokea matibabu ya risasi katika hospitali ya rufaa ya Isiolo. Kamishna wa kaunti hiyo ya Isiolo Herman Shambi akisema kuwa polisi wameimarisha doria na wanaendelea kuwasaka wahalifu hao.
Kulivamiwa usiku na mbuzi ikaenda 87. Ni kwa jirani anaitwa Muriungi, na ambaye mtu ambaye alikuwa amekodesha nyumba Pastor Mwenda, South Mwenda, aliweza kupigwa risasi mbili. Saa hii tunaona kidole iko chini. Kwa hivyo mi naomba serikali watuangalie pande ya security.
Ni kama hawakuwa na haja na ng'ombe, juu walichagua mbuzi peke yao na wakaenda na zote zile zilikuwa. Na hao wakiwa wanaenda wakakutana na kijana mwingine ambaye hakuwa anawea kama kuna kitu kama hiki kimeendelea, na wakaweza kumpiga risasi ya tumbo, na hata yeye ako hospitali bado.
Sasa hii Nyayo imetupeleka mpaka Eremet na tumegundua tayari wamegawanya hiyo mali kwa mafungu mawili, lakini nataka kuhakikisha ya kwamba zile jitihada tumeweka hizo mbuzi zitapatikana na hao waizi watapatikana, kwa sababu tuko mpaka na mbwa wa kunusa, lakini kuna mengine siwezi sema hapa because I think we have the lead. Ile mtu ambaye alifanya maneno, ambaye alifanya kile kitendo ni mtu anajua hiyo mji vizuri sana.